Independent hatujakuwa na mama wa taifa mhubiri na hatujakuwa na mama wa taifa mwombaji. Kwa hivyo Mungu ameona shida ile iko Kenya na akaona ataitengeneza kwa viongozi wale wanamcha Mungu. Pia His Excellency our President Ruto pia ni mtu wa kusoma neno, na mnaonanga hata akihubiri katika mikutano yake anaweka Mungu mbele. Nchi hii imebarikiwa. Na wakati walichaguliwa, niliwaambia watu wa Kenya tusahau mambo ya kabila, kusema hiyo kabila hii, hii kabila hii, sisi ni wa Kenya. Hata nikienda wapi naambianga watu mimi ni Mkenya, mimi si Mkamba, mimi ni Mkenya. Hii mambo hii kabila hii kabila hii, roho ya aina hiyo tunaikataa katika jina la Yesu. Tupendane, hata mambo ya kuoa, wache kumuuliza mtu wewe kabila gani msichana. Umeokoka? Nimeokoka. Basi hebu tuongee kidogo. Nasikia mnaanza na lakini sio wewe kabila gani? Hata mimi tangu God si hawako kule kwetu nyumbani. Kwa Mark 13:13 inasema tutaumizwa hapa na pale na kujeruhiwa hapa na pale, mambo itakuwa mazito, lakini avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakaokoka. Na hiyo ndio imekuwa message yangu kila mahali pote, nikiwaambia watu wote, watu wale wameredeemiwa, wewe umeredeemiwa kabisa kwa kuvumilia mpaka mwisho.